Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Zainab Online TV na Abu Jadawi Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika tafsiri ya ndoto tukimtazama almar'atul mutazawija, mwanamke aliyeolewa anapolala akamuota nyoka mwenye rangi nyekundu. Wafasiri wa ndoto wanafasiri athubanul ahmar, nyoka mwekundu, yadullu ala ihmali zawjiha laha, kwa mwanamke aliyeolewa inajulisha juu ya kupuuzwa na mume wake. Wataamulu lhadi bainahuma, na muamala utakaopita baina yao ni muamala wa kukaripiana tu, yani mume hatokuwa mpole kwa mkewe. Yani we mwanamke ambaye umelala ukaota umemuona nyoka mwekundu, jua kwamba unapuuzwa na mume wako, na yale matendeano ya kazi yatakayojiri baina yako wewe na mume itakuwa ni kwa ukali, ni kukaripiana tu. Raghma jamii almuhawalati allati taqumu biha almar'a litahsini alalaqati bainahuma, pamoja na kuwa mwanamke atajitahidi sana kusimamisha mahusiano mazuri, kutengeneza mahusiano mazuri baina yake yeye na mume wake, mazalat ghairu qadiratin ala alwusuli lihadhihi nukta, hatoweza kufikia malengo. Maadhali tu kalala amemuota nyoka mwenye rangi nyekundu. Na hii inaweza ikawa ni sababu ya sihru tafriqi, uchawi uliofanywa ukaleta farka baina yako wewe na mume wako. Lakini pia inawezekana watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho. Dalili sasa utaziona unapokuwa umelala, utamuota nyoka mwenye rangi nyekundu. Wafasiri wa ndoto wanasema wujudu thubani la ahmar fi makani au dakhili almanzil, mwanamke anapolala akaota uwepo wa nyoka mwekundu mahala anapoishi au ndani ya nyumba yake, yadullu ala adami liltizami fi adai furudhi sala. Wakati mwingine ndoto hii huwa inatabiri kuto kulazimiana mwanamke yule na utekelezaji wa faradhi za swala, ni tariku swala mwanamke huyo. Wa adami lintidhami fi taqdimi al-a'mali al-khairiyya, lakini hana nidhamu ya kutanguliza matendo ya kheri yatakayomsaidia kesho akhera. Waliltizami biqawaidi dini, lakini pia hana nidhamu ya kujilazimisha kufuata misingi ya dini itakayomsaidia katika maisha yake ya dunia na akhera. Haithu tanshaghilu almar'atu fil hayati, kwa namna ambavyo mwanamke katika maisha haya ya dunia anakuwa bize, watabtaid an tariqi rabbiha, na anajiweka mbali na njia ya Mola wake. Kwa ni vitu viwili tu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia. Kitu cha kwanza, wewe mwanamke ukiota umemuona nyoka mwekundu, basi jua kwamba kadiri utakavyojitahidi kutengeneza mahusiano baina yako na mume, hutoweza jambo lile.
Na mume ataishi na wewe katika ile hali ya kukukaripia, hali ya ukali. La sivyo, unatakiwa uwe ni mwenye subira sana na ujitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Allah anapolitaka liwe huwa analiambia kuwa, kisha linakuwa. Yeye ndiye muqallibul qulubi wal absar, ndiye mwenye uwezo wa kuzibadilisha nyoyo na macho. Moyo hata kama haupendi, Allah anaweza akaubadilisha ukapenda. Macho kama hayapendezewi, Allah anaweza akayabadilisha yakapendezwa. Basi almuhimu, we mwanamke ambaye una ndoto mfano wa hii, jitahidi sana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hutoishi maisha mazuri baina yako wewe na mume wako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika yale tunayoyaendea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama niko dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.